Je, mvua ambayo inaendelea kunya imekuwa baraka kwako? Kwa baadhi ya wakazi wa maeneo ya kaunti ya Samburu, mvua hii sasa imewaacha na dhiki baada ya kufagia mifugo ambao walikuwa wakipigania maisha yao baada ya msimu mrefu wa kiangazi humu nchini. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anayo taarifa hiyo kwa kina.
Hii ndiyo hasara wanayokumbana nayo wafugaji wa eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu. Mifugo waliostahimili makali ya kiangazi bila malisho sasa wamekufa kwa kile kinachosemekana kuwa kutozoea mvua.
Ile nyinyi mmeona hiyo sio hiyo idadi peke yake. Mifugo nyingi imekufa huko, wanyama wakiwa malishoni mchana.
Sio ngamia, mbuzi au hata ng'ombe. Mizoga hii ni kati ya takriban mifugo 18,000 wanaoripotiwa kufa kufuatia ukame na kisha mvua inayoendelea. Kulingana na naibu chifu wa eneo hili Sami Ledandongor, mifugo dhaifu walikufa kutokana na baridi na wengine kusombwa na mvua ya gharika iliyokuwa ikitoka milimani.
Ile ngamia imekufa, ngamia zaidi ya 500 ndio imekufa.
Mbuzi ni hivyo hivyo, punda ni hivyo hivyo, hakuna kitu yalibaki hapa.
Vijiji vya Bendera, Lenkima, Leskana na Nachola vikiathirika pakubwa na hali hii. Tegemeo na uchumi wao ni mifugo, hawana la kufanya ili kupata karo za watoto.
Sasa ukitembea kwa hapa kwa hii kijiji yetu ni bado inakuwa mingi zaidi kwa sababu wamekufa kufa hali ya juu zaidi.
Bisa serikali mtuone tafadhali, mtupatie msaada juu tumepata hasara na hatuwezi kinga mkono ya Mungu.
Takriban Wakenya milioni 1.6 waliathirika na ukame ambao umelikumba taifa tangu mwaka uliopita. Sala za kila aina zilitolewa kuomba mvua kunya. Cecilia Wakesho.